Maandalizi kwa ajili ya mazishi ya wakili Paul Gicheru yameshika kasi nyumbani kwake eneo la Bahati, kaunti ya Nakuru. Gicheru ambaye anatarajiwa kuzikwa Alhamisi ataandaliwa misa ya wafu Jumanne katika kanisa la Regina Kyle mtaani Karen, Nairobi kuanzia saa 7 mchana. Katika upasuaji wa mwili wa wakili Paul Gicheru uliofanyika katika makafani ya Lee jijini Nairobi, ukiendeshwa na kundi la madaktari likiongozwa na mpasuaji wa maiti wa serikali Dorothy Njeru, haukubainisha kilichosababisha kifo cha wakili Gicheru. Gicheru alikuwa anatuhumiwa kuwahonga mashahidi waliofaa kutoa ushahidi dhidi ya Rais William Ruto wajiondoe katika kesi za ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Katika hotuba za mwisho zilizowasilishwa ICC, upande wa mashtaka ulishikilia kuwa Gicheru alikuwa mwandani wa Ruto na alitumia vitisho na hongo kuvuruga ushahidi. Gicheru alishtakiwa kwa madai ya kuwasaka, kuwatishia na kuwahonga baadhi ya mashahidi kwa mamilioni ya pesa ili wajiondoe katika kesi kwa niaba ya Ruto. Hati ya kukamatwa kwake ilitolewa mnamo Machi 10 mwaka 2015 na kufutwa mnamo Septemba 10 mwaka 2015. Mnamo Novemba 2, 2020, Gicheru alijisalimisha kwa mamlaka ya Uholanzi kwa mjibu wa hati ya kukamatwa kwake kwa makosa yanayojumuisha kuwashawishi mashahidi.